Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ya Mama Dangote, Tiffah pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanazungumza eti kwamba Tiffah, Nillan anatengwa, anayependwa ni Tiffah tu peke yake. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaunganisha dote na kusema Nillan huenda kila ambacho watu waga wanakizungumzia kikawa ni cha kweli, kwa sababu Nillan hawampi ushirikiano kama ambao Tiffah anapewa. So huyu hapa anasema eti mnajuaga kumtenga Nillan wa watu au mna mashaka naye. Haya, huyu akaja akasema Rolls Royce iko wapi jamani, niko naitafuta eti ili kwamba niko naitafuta eti ilipata ajali au ni uongo wa mitandaoni? Huyu akaja akasema huo ni uongo, kwa sababu kwamba hiyo hapo Rolls Royce bwana, angalia hiyo miguu ya hiyo miguu na kalio. Huyu akasema kwamba kumbe Zari huwa anamuedit sana huyu mtoto aisee, ili afanane naye. Mtoto ni mweusi kama baba yake. Huyu akasema kwamba sio mtoto tu, hata ye mwenyewe waga anajiedit sana. Mtoto akiwa South Africa anaonekana mkubwa hadi tunamshangaa, lakini akiwa huku kwetu yupo kawaida kabisa. Huyu akaja akasema mashallah, firstborn wa kike always anampenda sana baba yake. Huyu akasema pia kwamba huyo Tiffah msituache peke yetu, maana mtanikuta jera tafadhali. Huyu akaja akasema wakishua bwana keki moja ya moto. Huyu akaja akasema hawana baya kwa sababu kwamba ila mimi na wewe. Huyu akasema kwamba wacha tu tukae kimya. Kipenzi cha familia Tiffah, nikionaga posti zinazomhusu huyu jamaa nashindwa kuandika. Anaishi maisha ya ndoto zangu, sijui kwani, sijui kaniibia. Mungu akutangulie Diamond Platnumz. By the way alikuwa anasafiri. Huyu akasema kwamba sura kweli ya baba. Huyu akaja akasema the two women that won't leave him. Yani Chibu huyu mtoto kambadilisha mpaka miguu, kwa sababu kwamba na waletea kashata konki, okay? Kwa sababu kwamba Tiffah jamani, kalia hapo amenuna maskini. Kwa sababu kwamba woi, I think Simba amechoka na hizi tua. Yakaja akasema pacha watatu, roho na moyo wa Diamond Platnumz, mrithi wa mali za Diamond. Mama hajawahi kuwa na upendo wa kinafiki mtoto wake na mtoto wake. Mama ni Mungu wa pili. Huyu akaja akasema Tiffah hapendi kuvaa viatu. Huyu akaja akasema mbona Nillan ni jamani hamumpendi kama mnavyompenda Tiffah? Huyu akasema kwamba mdomo koma. Huyu akaja akasema Aposto, kuna mtu anapumua huku.